Dhidi ya JKT Tanzania umemalizika, Young Africans wakiwa wamepata sare ya bila kufungana katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Nipo na mchungaji hapa, namna alivyopokea matokeo akiwa kama mshabiki wa Simba. Je, amefurahi ama ni vipi? Mchungaji, upo vizuri?
Mungu ni mwema sana. Leo tumefurahi kwa sababu mwenzako akikosea kati ya watu wawili, mmoja wapo lazima afurahi. Sisi ile sare ya juzi walifurahi zaidi na leo tumefurahi zaidi, maana kesho tunarudi katika uongozi wetu. Yeah.
Umefurahi zaidi mchezo umeutazama JB? Young Africans wamefeli wapi?
So JB mchungaji wa Simba.
Mchungaji, mchezo umeutazama. Young Africans wamefeli wapi?
Young Africa ni kwamba waliingia na morali kubwa ya ushindi, lakini wakakuta na wao JKT na wao wako vizuri. JKT walichofanya wao hawakutaka kupishana na Yanga. JKT walichofanya wao ni kuweza kuwazuia Yanga Afrika wasilete madhara. Na wamefanikiwa dakika zote. Na unajua wanajeshi wakiamua lao haliwezi kushindikana. Yeah.
Young Africans JB, mchungaji, namna ambavyo mambo yalivyo hivi sasa, mbio za ubingwa tunaweza kusema bado ngoma mbichi.
Kwanza na kujua kwamba mimi ni mchungaji wa Simba. Mambo ya JB usitaje. Mimi ni mchungaji wa Simba, JB ni mwingine na mimi ni mtu mwingine kabisa. Unaona JB amekukaa sana. Sema mchungaji wa Simba. So JB.
Mbio za ubingwa hivi sasa mchungaji.
Simba ubingwa kwa pale pale. Na kesho tunarudi katika ramani yetu ya kuongoza ligi. Tulikuwa tumeshamwacha Yanga Prison. Kesho tunaenda kumtengenezea package.
Prison
Kesho tunaenda kumtengenezea package yake.
package gani mchungaji?
Package tunaijua sisi wenyewe. Package yetu kesho tunaenda kuitengeneza ya kupata magoli mengi na ushindi siku ya kesho ili Simba aende kaongoze ligi. Yeah. Na kesho hapana doubt Simba anarudi katika uongozi. Yanga alibaki kama status, Simba amerudi katika wadhifa wake.
Young Africans ameondoka Ramovic, mechi ya kwanza ya kocha mpya. Mchungaji, kwa upande wako ulivyomtazama kocha mpya Young Africans, mbinu zake kwenye mechi ya leo vipi? Ni kocha kuifikisha Young Africans nchi hadi?
Pasaka hatuko naye.
Kocha wa Young Africans mchungaji,
Pasaka hatuko naye.
kwa nini?
Kwa jinsi nilivyomuona na mbinu anazotumia. Amekuja tu siku moja tu nimemwangalia tu. Mwalimu anayejua mpira atakija siku moja tunamjua. Fadlu alikuja siku moja kwa jioni mwalimu. Gamondi alikuja siku moja kwa jioni mwalimu. Huyu nilivyomuona sidhani kama Yanga ataifikisha siku ya ahadi. Na sidhani kama tutakuwa naye Pasaka. Yaani ile Pasaka ya kufufuka kwa Yesu ile Jumatatu, sidhani kama tutakuwa naye tena.
Young Africans watu wameenda mbali sana mchungaji, wamelileti mechi ambazo Young Africans wamepoteza dhidi ya JKT Tanzania, watu wanasema haijadhaminiwa na GSM, dhidi ya Azam watu wanasema haijadhaminiwa na GSM, dhidi ya Tabora wamesema watu hawajadhaminiwa na GSM. Vipi kwa upande wako wewe? Ni kweli kuna kitu kinaendelea kati ya GSM na hizi timu nyingine ambazo wamezidhamini?
Kwanza Yanga ingekuwa anacheza KMC. Hawa wangefungwa hata goli 5 au goli 6.
Kwa nini mchungaji?
Sijajua ni nini. Yanga akicheza KMC anakuwa na morali hali ya juu na kunajua si kitu gani kinawaputa wachezaji. Anafunga goli mpaka mwenyewe ajitambui. Sasa bahati nzuri imecheza away. Ile imecheza away ile. Ndio maana imemsumbua Yanga. Sasa tumepata kipimo. Je, Yanga kama ile mechi imemsumbua? Je, akienda Tabora atahimili? Je, akienda Mashujaa atahimili?
Semliti kule na Singida.
Ya, na Singida ataweza kuhimili. Kwa wale si familia atahimili. Mimi nasema timu ambazo atahimili. Tabora atahimili pamoja na nani? Na Kigoma atahimili. Mechi ya Azam atahimili, mechi ya Simba atahimili. Mimi ndio wasiwasi wangu ndio huo. Lakini kwa hao ambao wanakuja kwa KMC, watafungwa za kutosha. Ya.
Mchungaji, namna mechi ambavyo ilikuwa inaenda Young Africans hatujaona kule kupushi leo hii, watu wamejiuliza ni kama Young Africans imeingia kiutofauti sana leo.
Yanga kwanza leo inaonekana wamechoka.
Yanga leo mchungaji.
Inaonekana wamechoka wako hoi. Hatujajua wamechoshwa na kitu gani. Ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Chama, ukimwangalia Azizi, ni watu ambao wanaonekana leo hawana kitu kipya. Na mimi nishawaambia Yanga siku nyingi. Pacome, Chama, wale watu hawawezi kukupa kitu kipya. Mimi kila siku nasemaga, hawezi kukupa kitu kipya. Mechi ile hii ya leo hii hapa. Hii mechi ya leo. Yanga ungekuwa ndio Yanga anayejua mimi. Yanga angeshinda.
Hii sio Yanga unajua wewe.
Sio Yanga anayejua mimi. Toka msimu uanze kwamba Yanga sio ile anayejua mimi. Yanga imedrop sana.
Shida ni nini?
Sana.
Wachezaji
Sasa leo wanakompare na timu mpya ya Simba kwa sababu timu mpya ya Simba ni mpya. Wachezaji 14, kocha mpya na wameingia msimu huu lakini wanasumbua ligi kiasi hiki. Yanga sasa hivi wanacheza karibu wana msimu wa 4 wako ndani ya pale. Maana yake Yanga inabidi wafanye reshuffle wachezaji wapya. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba mechi hii ya Yanga hii ya leo wachezaji wanaonekana kabisa wamechoka. Huyu Azizi mwenyewe ukimwangalia, huyu Pacome mwenyewe ukimwangalia, huyo Chama ukimwangalia, huyo wote ukiangalia, wale wote piga chini, lete vijana wapya.
Dube.
Mingi ndio Yanga Afrika. Unaleta vijana kama kina nani, kina Ua, kama kina nani, kina Deborah. Unaleta vijana wadogo kama kina nani? Kama hawa kina Abdrazak.
Si umeelewa? Ndio vijana wadogo inabidi Yanga Afrika wafanyeje?
Wow.
Asajili ambao wanaweza kapush timu ndani ya miaka miwili mitatu. Lengo lao Yanga ilikuwa sio baya. Lengo lao Yanga kuchukua wachezaji wazoefu. Sasa wamewaangusha. Kwanza kifasta, kwanza mishahara wanayolipwa ni mikubwa. Alafu hawaipi kitu cha Yanga kinachotakiwa kukipata. Kwa hiyo wanawaangusha. Tafuta vijana vidogo wenye ari kama ilivyokuwa Mzize. Aina ya vijana kama Mzize ndio watakupa matokeo ndani.
Mzize anacheza vizuri, watu wanasema Dube anabaki, lakini Mzize anatoka. Mchungaji, kwako ili unaitafsiri vipi?
Waendelee kubaki kama yani wakibaki ndio faida kwetu sisi. Mimi nimezungumzia kimpira hapa. Kimpira ni kwamba wachezaji walio wengi wa Yanga Afrika wamedrop na wameshachoka. Yanga inabidi ifanye reshuffle mpya. Yaani dirisha kubwa inabidi Yanga aanze kama alivyoanza Simba. Simba hii ndani ya miaka miwili mitatu atasumbua sana ligi yetu. Sio ligi yetu tu, hata kombe la shirikisho kila bingwa mwaka kesho Simba atasumbua sana.
Ubingwa upoje mchungaji, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa? Katoka kutoa sare, Young Africans naye na sare, namna unavyotazama mbio za ubingwa, bado ngoma mbichi kwa upande wako mchungaji.
Kama kweli nilivyowaambieni, Simba ni bingwa. Na nishawaambia mimi Simba sipo bingwa na uchungaji naacha. Sasa nitafanyaje kazi ambayo mimi nakwambia kweli?
Mchungaji. Kwamba
Mimi lazima nifanye kitu ambacho kina maono. Mimi sifanye kitu cha kubahatisha. Lazima nifanye kitu ambacho nakijua nafanya nini. Mimi sifanye kitu kwa bahati mbaya. Au mimi nalipwa, silipwi. Mimi nimetumwa. Nihakikishe Simba anachukua nini? Ubingwa wa ligi kuu na kombe la shirikisho. Na ndio huo unauona Simba anachukua ubingwa wa shirikisho. Na nishakwambia ukimaliza hapo mambo ya mpira mimi nitastop, nitakuwa sitaki tena mambo ya mpira. Nitarudi katika mambo yangu ya dini. Kwa sababu nimetumwa, kazi yangu nitakuwa nimefanyaje? Nimemaliza, narudi kwenye mambo ya dini.
Sare ya leo ya Young Africans, Simba anatajwa mchungaji kwamba wapo nyuma JKT Tanzania.
Hawapi uwezo. JKT hata tulivyocheza nao hapa. Kama mnakumbuka, walitusumbua kidogo wasawazishe goli hapo. Walitusumbua kweli kweli JKT. JKT wana timu nzuri, sio mwaka huu, miaka yote JKT wanacheza kama kijeshi. Sasa leo kama nikuzuia, walizuia kijeshi na wamefanikiwa.
Leo JKT mchungaji
Kwa wao kuwaekea kusema eti nyuma yake kuna Simba. Ni ligi hiyo. Sasa wao hawataka kushindani kama ule. Wanataka kukutana KMC hapa wanamdunda 5 mtu, 6 na wanaona raha. Sasa ule ndio ushindani naotaka mimi.
Ramovic alisema ligi yetu haina ushindani. Young Africans wamepata testi sahihi leo. Kama Ramovic angekuwepo leo mchungaji.
Kwanza Side mimi simhesabii kama kocha. Ndio maana hata hivyo ameondoka. Yule sio kocha. Huwezi kusema kwamba hii ligi haina ushindani. Mabara wachezaji wote wa bara la Afrika wanajazana kwenye ligi yetu. Wewe utasema kwamba wachezaji wanatoka Cote d'Ivoire, Ghana, wanaotoka nani, wanaotoka Ghana, Cote d'Ivoire, wanaotoka sijui Mozambiki, wanaotoka sijui Uganda, wanaotoka wamejazana hapo. Alafu tuambie ligi yetu kwamba sio bora. Ni maneno yake mwenyewe, ligi yetu ni bora na ndio maana namba 6 kwa ubora barani Afrika.
Mchungaji, matokeo ya leo kwako wewe ni kama amekufurahisha kwa namna ambavyo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ulivyo.
Kwa nimefurahi kidogo. Nimefurahi kweli kweli. Kwa sababu nia yangu ya kuchukua ubingwa naiona hii hapa. Maana kesho tukimkandamiza huyu tukampa pakeji yake, tayari tunaongoza ligi. Tukiongoza ndio hatushuki tena. Kosa tulilofanya lile. Kwa sababu kosa hatukufungwa, tulijifunga. Hujanielewa. Kosa sisi tulijifunga, hatukufungwa. Kwa hiyo kosa lile hajirudi tena. Kwa hiyo kwa ujumla Simba bingwa wa NBC mwaka huu. Bado nasisitiza.
Yaani mchungaji,
Wana Simba wasio na wasiwasi. Simba ni bingwa wa NBC 2024 25.
kutoa sare kwa Young Africans, kutoa sare kwa Young Africans sio ushatangaza ubingwa.
Pointi moja ni nyingi mno. Yanga amekuchukua ubingwa kwa magoli tu. Kwa hiyo pointi moja hii ni kubwa sana. Kwa hiyo natangaza rasmi. Nitatangaza rasmi.
Mchungaji, naomba urudie kwanza ukitangaza.
Nasema hivi, nitatangaza rasmi tarehe 8.
Kwamba tarehe 8 ndio unatangaza ubingwa.
Simba bingwa yeye. Mimi nitatangaza mimi kama mimi kwamba Simba ndo bingwa wa NBC 2024 25. Bingwa nani? Simba. Tarehe 8 nitatangaza rasmi.
Kumbuka kuna dabi ya Kariakoo lakini.
Si ndio tarehe 8 hiyo nakwambia? Ipi hii ya nani? Azam.
Ya dabi ya Kariakoo Young Africans.
Si ndio hiyo tarehe 8 ndio natangazia baada ya mechi natangaza ubingwa. Kwani ngoja nielewa? Nikwambia tarehe 8 ndio dabi yenyewe inachezwa Machi.
Yani kwamba pointi 3 ni lazima kuzichukua kwa Young Africans.
Sio ombi, ni lazima zipatikane safari hii. Na tunamtaka sasa hivi atakayechezesha. Tunamtaka yule yule aliyechezesha leo mechi ya Kayoko yule yule.
Ya Ken Gold. Kwamba unamtaka Kayoko. Kayoko amerudi mchungaji.
Mtoto mpe mwanao yule yule.
Mchawi.
Mpe mwanao. Hatumtaki Aragije, tunamtaka Kayoko huyo huyo. Mechi hii atuchezeshe mechi ile ile. Tunampa filimbi bwana, mechi hii hapa ya Simba na akachezesha. Ndio tarehe 8 tunaomba PFF na bodi ya ligi watupangie huyo huyo Kayoko.
Young Africans walishindwa kufocus kwenye mechi yao, wakafocus na Ladack Chasambi mchungaji.
Hiyo nalo ni tatizo. Wanaenda mpaka wapi wanacheza Chasambi, Chasambi. Na waimbe Chasambi tena. Chasambi leo imefungwa full stop leo. Leo Chasambi, swala Chasambi limefungwa rasmi.
Huenda tusimsikie tena Chasambi.
Utasikia tena hadithi limefungwa rasmi.
Walisema wamemchangia hadi pesa.
Kwa sababu gani? Leo Chasambi angeonekana kwamba bado yuko kwenye chati kama leo Yanga angeshinda. Sasa kitendo cha kutoa sawa sawa sare, utasikia mtu anakuambia Chasambi tena. Utamwongea kwa lipi? Maana mwanaume kesho anarudi anaongoza ligi.
Simba Sports Club.
Tanzania Prisons mchungaji, mechi zao na Simba zinakuwa si mechi rahisi, zinakuwa ni mechi ngumu sana. Pira lao wale tunalijua ni pira la kijeshi pia.
Wewe bado hujaelewa. Simba kama aliweza kupata away mechi karibu zote Simba ameshinda. Hii mechi hii ya KMC itatushinda hii. Tutashinda, yani kwamba tuna package yetu kesho. Tuna package ambayo tunaenda kuwapa wale prison. Hiyo package yao ndio itatupeleka sisi kileleni. Kesho inabidi tupate goli 3 au goli 4 turudi kileleni. Na hatushuki tena.
Unaapa.
Na hatushuki, hii ndio mwisho. Kwa sababu hata mechi ya juzi tumeshuka kwa kujifunga, hatukufungwa. Unanielewa mpaka hapo?
Na nimekuelewa.
Mechi hii ya Fontaine, si tumejifunga. Yaani tuliamua wenyewe tusawazishe goli. Sio kwamba tulifungwa, tuliamua wenyewe tusawazishe goli.
Maneno ya
Alafu na ile sare ina maana nyinyi hamjajua tu.
hii sare ya Simba maana yake nini?
Ina maana kubwa. Simba ndio indicator ubingwa. Bila kutoa ile sare Simba singechukua ubingwa. Tembea nayo hiyo. Yaani bila ile sare Simba ubingwa asingebeba, angesikia kwenye bomba. Ile sare ndio mimi ndio maana natamba. Niliijua na niliiona.
Na haikukuumiza sare.
Lazima sare ipatikane. Inumize nini? Si tumerudi tayari.
Hujashinda lakini bado.
Nakwambia hivi, wewe ukishaona Yanga akapoteza vile, Simba ndio bingwa.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.